Habari mpenzi mtazamaji wangu, hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inayojulikana kama hadithi ya Kulwa na Doto. Kama umepitwa na sehemu ya kwanza, nimekuwekea chini kwenye descriptions, kuna link utaibofya, itakupeleka moja kwa moja sehemu ya kwanza ili uweze kumakinika na vitu vingine vyote. Hakika tutaenda kuishi maisha ya ufahari sana. Sawa baba, ngoja twende. Walizipiga hatua moja kwa moja na kuelekea kwa Sonara. Odi! Odi! Karibu. Mimi naitwa Sonara. Ni mnunuzi wa vitu vya thamani, pia nauza vitu vya thamani. Je, kuna chochote umeleta? Ndiyo. Mimi naitwa Mzee Eze. Huyu ni mke wangu Bisubira. Hawa ni watoto wangu Kulwa na Doto. Tumeleta almasi. Almasi ni kweli au mnanitania? Tumeleta almasi kweli. Hebu tuitazame. Mzee Eze alifungua mkoba wake uliokuwa umepia hapa. Ulikuwa na mimi msimulizi wako wa siku zote, sio mwingine, naitwa Hanko Hakim. Usahau kusubscribe katika channel hii, pia unaweza kutuandikia katika komenti hapo chini hadithi hii imekufundisha nini, na pia kama una maoni yoyote unaweza kutuandikia chini hapo katika komenti. Asanteni sana na kwaheri.